Inna Ramadhana, hakika ya mwezi wa Ramadhani, fursatun, ni nafasi, liman atlaqa basarahu wa sam'ahu, kwa yule ambaye atakuwa anayatumia macho yake na masikio yake, walisanahu, na ulimi wake, fil harami, katika mambo ya haram, ayaghudda basarahu, aweze kuyahifadhi macho yake, wayahfadha sam'ahu, na ahifadhi masikio yake, wayabtaida anil kadhibi wal ghibati wan namima, na ajiepushe kutokamana na mambo ya kuzungumza uongo na kusengenya na umbea ndani yake. Leo inasikitisha wallah, mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado watu ni wambea, bado watu ni wasengenyaji, bado watu wanaongea uongo, bado watu wanasambaza mambo ya uzushi baina yao. Akhi mu'min, ndugu yangu mu'min, wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na baadhi ya masahaba zake alipita baina ya makaburi mawili. Faqala, akasema Mtume kuambia masahaba zake, innahuma la yu'adhabani, hakika waliopo ndani ya ardhi hii, hakika waliopo ndani ya makaburi haya wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, na wala hawaadhibiwi kutokamana na madhambi makubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja katika wawili hawa, kana yamshi bin namimati, alikuwa kazi yake ni kutembea mitaani, ni kutembea vijijini, ni kutembea katika baina ya nyumba na nyumba, kusambaza usabasi na umbea. Leo mtu ukimwambia umbea haufai, leo mtu ukimwambia usabasi haufai, anachukulia ni hain, ni kitu chepesi, lakini kumbe mtu huyu anaanza kuadhibiwa ndani ya kaburi lake. Wa amma al-akhar, Mtume akasema ama wa pili ambaye yuko hapa, kana la yastatiru min bawlihi, wa fi riwayatin kana la yastabri'u min bawlihi, alikuwa hajisafishi vyema kutokamana na mkojo wake, ambayo tunaiona ni najisi ndogo. Mtu anaingia chooni, wallah, ma'al asafi shadid, anakojoa hali ya kuwa amesimama. Baada dhalik anamtingisha mjomba wake, anamtia ndani ya suruale, anaingia kula teng, anatawadha. Yajiu fil masjid, anakuja ndani ya msikiti. Wayakumu amama Allah, anasimama mbele ya Allah. Wayusalli, na anaamua kusali. Vipi sala yako itakubalika ndani ya kaburi? Kwa wale ambao hawajichungi juu ya mkojo wao, adhabu yao inaanza hapo. Sasa chukua picha inayofuata mbele. Ikiwa adhabu inaanzia kaburini, je, wakati watu wamefufuliwa, kila mmoja anakwenda mahala pake alipochuma kulingana na amali zake, aina satakunu ant, wapi utakuwa ndugu yangu katika